Mwigizaji wa Uingereza Idris Elba ameiambia BBC kuwa atahamia Afrika ndani ya miaka 10 ijayo kama sehemu ya mpango wake wa kusaidia sekta ya filamu barani humo. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 52 anayejulikana kwa mchango wake katika tamthilia maarufu The Wire anasimamia miradi ya awali kujenga studio za filamu kwenye visiwa vya Zanzibar pamoja na mji mkuu wa Ghana, Accra. Akiwa amezaliwa London, Elba ana uhusiano wa karibu na Afrika kutokana na asili ya wazazi wake. Mama yake anatokea Ghana na baba yake akitokea Sierra Leone. Anatarajia kutumia umaarufu wake kuimarisha sekta ya filamu barani Afrika, akisisitiza kuwa ni muhimu wa Afrika wapate fursa ya kusimulia hadithi zao wenyewe. Kwa hakika nitazingatia kuishi hapa, sio hata kuzingatia, itatimia, alisema Elba katika mahojiano kando ya mkutano wa sekta ya filamu uliofanyika Accra. Nafikiri nitahamia katika miaka 5 au 10 ijayo, Mungu akipenda. Nipo hapa kuimarisha sekta ya filamu, ni mchakato wa miaka 10, siwezi kufanya hivyo nikiwa mbali, lazima niwepo humu barani. Aliongeza, nitaishi Accra, nitaishi Freetown, mji mkuu wa Sierra Leone, nitaishi Zanzibar, nitakwenda popote wanaposimulia hadithi, hilo ni muhimu sana. Moja ya ndoto zake ni kutengeneza filamu moja katika studio yake huko Accra. Elba ambaye aliigiza kama kiongozi wa kupinga ubaguzi wa rangi Nelson Mandela katika filamu ya Long Walk to Freedom ya mwaka 2013, anaamini ni muhimu Afrika washiriki kikamilifu katika mchakato mzima wa utengenezaji wa filamu, mbele ya kamera, nyuma ya kamera na pia katika ufadhili, usambazaji, masoko na maonesho ya mwisho. Ana ndoto ya dunia kufahamu tofauti za Afrika kwa kina, kama vile watu wanavyotambua miji kama New York na Los Angeles bila hata kutembelea. Sekta hii ni nguvu laini, sio tu kwa Ghana bali kwa Afrika nzima. Ikiwa utaangalia filamu yoyote inayohusu Afrika, mara nyingi utaona tu maumivu, jinsi tulivyokuwa watumwa, jinsi ambavyo tulitawaliwa na ukoloni au vita. Lakini ukiingia Afrika unagundua si kweli. Kwa hiyo ni muhimu sana tuwe na umiliki wa hadithi zetu kuhusu tamaduni, lugha zetu na tofauti zilizopo kati ya lugha moja na nyingine. Dunia haijui hayo. Hapo awali Elba alikiri kuwa Afrika ina vipaji vya hali ya juu, lakini amesema miundombinu inakosekana. Ripoti ya mwaka 2022 kutoka UNESCO ilithibitisha changamoto hizo, ikionyesha kuwa pamoja na ukuaji wa uzalishaji wa filamu, sekta hiyo inakabiliwa na uwizi wa hakimiliki, ukosefu wa mafunzo bora na uhaba wa taasisi rasmi za filamu. Elba anaamini kuwa kwa usaidizi wa serikali zinazoweza kuunda mazingira mazuri, mzunguko mzuri wa maendeleo unaweza kufanikishwa. Lazima tuwekeze katika simulizi zetu kwa sababu unaponiona mimi unaona toleo dogo la wewe mwenyewe, na hilo linatupa motisha. Kwa hiyo ni jambo jema sana kuona kwamba Idris Elba anazingatia kuja kuishi barani Afrika na ataishi katika nchi ambazo wazazi wake wametokea, Ghana pamoja na Sierra Leone, lakini vile vile amechagua Zanzibar ambapo tayari ishathibitishwa kwamba amepewa eneo la ekari 80 Fumba kule Zanzibar kwa ajili ya kujenga studio. Kwa hiyo ni jambo jema kuona kwamba hatoishia tu kujenga studio bali pia atahamia kabisa. Kwa hiyo atakuwa akiishi Freetown au vile vile akiishi Accra na vile vile Zanzibar. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.